Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ni wa 4 kuanzia penyewe hadi 7. Second Kings 4:1-7. Aliye na Biblia ya Kiswahili atanisomea Wafalme wa Pili 4:1 hadi 7. Kiswahili.
Tasoma. Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwiwa amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Pili. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukate vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. 5. Basi akamwacha, akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. 7. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Elisha amfufua mtoto wa Mshunami.
Amen. Tuamini, tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninakutukuza, naliinua jina lako, maana wewe ni Mungu. Asante Yesu kwa upendo wako na kwa ukuu wako. Asante Yesu kwa neno la asubuhi Bwana, napolikabidhi mikononi mwako Yesu. Bwana, ninapoomba ukanitumie kama chombo Yesu. Wasikizaji ukaufungue masikio ya kindani Bwana, ili wanaposikia wakatende sawasawa na mapenzi yako. Sifa na utukufu zikurudie Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Biblia inatuambia ya kwamba tulikuwa na mwanamke mmoja, na huyu mwanamke alikuwa ni mmoja wao wana wa manabii. Bwana asifiwe. Na Biblia inatuambia ya kwamba mume wake alikuwa amekufa. Bwana asifiwe. Na huyu mume wake alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alimjua Mungu, alimpenda Mungu, alimtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Licha ya hayo yote, huyu mtumishi wa Mungu alikuwa na deni, alikuwa anadaiwa deni. Bwana asifiwe. Na huyu mwenye deni alikuwa akija kila siku kudai deni yake. Kumbuka, huyu ni mwanamke mjane na watoto wake wawili. Bwana asifiwe. Na huyu mdeni, kwa sababu huyu mwanamke hana pesa za kumlipa, huyu mwenye kudai alikuwa akidai ya kwamba achukue hawa watoto mateka ili waende wakamfanyie kazi kwa sababu ya deni ambayo baba yao alikuwa amechukua. Bwana asifiwe.
ambayo ilikuwa inampea huyu mwanamke stress katika moyo wake kila siku. Bwana asifiwe. Alikuwa anawaza kila siku, kwa nini watoto wake watachukuliwa waende kufanya kazi, yani wakuwe mateka. Bwana asifiwe. Waende wawe watumwa, ambayo lilikuwa linamhuzunisha moyo wake sana. Bwana asifiwe. Kama mzazi, we kumbuka mtoto wako achukuliwe mateka aende kuwa mtumwa mahali, ni jambo la kuhuzunisha sana. Bwana asifiwe. Nakumbuka Mungu wetu ni mume wa wajane. Bwana asifiwe. Huyu mwanadada alipokaa akafikiria sana afanye nini ili watoto wake wasichukuliwe mateka. Alifikiria na akapata jibu ya kwamba wacha nikaende nikamuelezee mtumishi wa Mungu ambaye ni Elisha. Bwana asifiwe. Huyu mwanadada alianza safari akaenda kwa mtumishi wa Mungu akamuelezea jinsi ilivyokuwa. Bwana asifiwe. Tukisoma mstari wa pili mstari wa pili, somaji.
Biblia inasema, Elisha akamwambia,
Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani?
Niambie.
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Yes. Amen. Fikia pale. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu hakuwa na maswali mengi kuhusu huyu mwanadada, lakini yeye alimuuliza ya kwamba ndiyo umeniambia, unataka nikufanyie nini? Na lengo la huyu mwanadada akienda, alijua ya kwamba anataka apate pesa ya kulipa deni. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu akamuuliza, uko na nini? Bwana asifiwe. Inamaanisha nini? Uko na nini? Anauliza huyu mwanadada. Jibu ya mwanadada nayo ni, mimi mtumishi wako sina kitu, lakini niko na chupa ya mafuta. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke hakuwa mkono kavu, hakukosa chochote cha kusema mbele za Bwana. Nikiangalia kila upande, niko na chupa ya mafuta. Bwana asifiwe. Tukienda katika ufalme wa kiroho, chupa ya mafuta inamaanisha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakuongoza. Bwana asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakufundisha. Bwana asifiwe. Aliongoza huyu mwanadada akamwelekeza kwa mtumishi wa Mungu kwa sababu alikuwa na chupa ya mafuta. Bwana asifiwe. Tukiangalia katika wakati Mungu alitaka kumtumikia Musa, wakati walikosa, walikuwa wanataka kuvuka mto. Bwana asifiwe. Mungu alimwambia Musa, uko na nini mkononi mwako? Bwana asifiwe. Musa akasema niko na fimbo. Hiyo fimbo ndio walitumia kugawanyisha maji na wana wa Israeli wakapata ushindi. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke anauliza uko na nini? Anasema niko na chupa ya mafuta. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu akasema basi enda ukaombe majirani wako wote chupa mingi sana jinsi uwezavyo. Bwana asifiwe.
Nenda ukasanye zote, na wewe na wanao jifungieni katika nyumba. Bwana asifiwe. Mimineni mafuta, mwagilia kidogo kidogo. Bwana asifiwe. Huyu mwanadada alitii sauti ya mtumishi wa Mungu. Inatufundisha nini? Ni vyema kutii sauti ya mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni vizuri unapoambiwa sikiza jinsi unavyoambiwa, nawe ukatende jinsi umeambiwa. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa anafuata sana sheria ama masharti ambayo alikuwa anaambiwa, naye alikuwa anafanya jinsi ameambiwa. Bwana asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba mafuta ilipoanza kumwagwa, iliendelea, iliendelea, chupa zikajaa zote. Bwana asifiwe. Chupa zilipojaa zote zikaisha, hakuwa na nafasi tena pa kuweka mafuta ingine. Bwana asifiwe. Baraka zetu ziko mikononi mwetu. Bwana asifiwe. Mungu anatuuliza uko na nini? Anataka kukubariki, lakini uko na nini? Na ukiambiwa unasikia ama unapuuza. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke angekuwa mwanamke mpumbavu, angesema sasa huyu ananisaidia aje kuniambia kwenda kusanya majirani tena machupa, hiyo itanisaidia aje? Bwana asifiwe. Lakini hakuogopa, alisanya zote, mafuta ikajaa, ikajaa. Akaenda akaambia mtumishi wa Mungu, imejaa. Bwana asifiwe. Ukiangalia mstari wa ni wa 7 ama wa 6, nisomee wa 6, mwalimu msomaji.
Biblia inasema, ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo.
Yes.
Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma.
Zilipojaa mafuta ilisimama. Bwana asifiwe. Haikuendelea kumwagika tena kwa sababu imejaa. Bwana asifiwe. Huyu mwanadada alikuwa na hekima ya kutosha. Bwana asifiwe. Alitumia hekima ya kipekee ndiposa aliamua kwenda kwa mtumishi wa Mungu, naye akapata jibu ambayo lilimsaidia. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu mwisho alimwambia, nenda ukauze hayo mafuta ukalipe deni na ingine utumie na wanao. Bwana asifiwe. Huyu mwanadada, wewe unakumbuka, alikuja akadaiwa tena. Alidaiwa tena? Hakudaiwa tena. In fact, hata alikuwa na kampuni kubwa ya mafuta. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa baraka. Mungu wetu ni Mungu ambayo akiamua kukubariki baraka zake hazikomi. Bwana asifiwe. Licha tu tumtumainie yeye, naye maisha yetu hayatakuwa jinsi yalivyo. Bwana asifiwe. Tunaposikia sauti ya Mungu na kutenda jinsi ametuambia, maisha yetu yanabadilika. Bwana asifiwe. Maisha ya huyu mwanadada yalibadilika, naye stress ambayo alikuwa akikaa naye ilipunguka na ikaisha. Bwana asifiwe. Msomaji, nisomee hiyo tu Second Kings 5 verse 1.
Biblia inasema, basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na Na mwenye kuheshimiwa kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Hiyo tu ni kusisitiza hiyo mafundisho ambayo tumejifundisha ya kwamba ni vizuri kusikiza sauti. Bwana asifiwe. Ni vyema kusikia sauti ya Mungu. Hapa tunaye mtumishi ama tulikuwa na mtu ambaye alikuwa ameheshimika sana. Alikuwa ni mtu ambaye yani akienda vitani ni yeye wa kusifiwa. Bwana asifiwe. Lakini kumbuka huyu mjamaa alikuwa na ukoma. Bwana asifiwe. Ambapo mtu alipokuwa na ugonjwa wa ukoma alikuwa anatengwa. Bwana asifiwe. Licha ya yeye ni mtu mkubwa wa kuheshimika, lakini ako na ukoma. Bwana asifiwe. Lakini ukisoma hiyo story yote itakwambia tulikuwa na mchakazi katika nyumba yake, na huyu mchakazi ndiye aliyewafunulia siri na Naaman akapata uponyaji. Bwana asifiwe. Miongoni wa wenye ukoma wengi, Naaman alipata kupata uponyaji kwa sababu ya kusikia sauti. Bwana asifiwe. Ingawacha alikuwa mkumu, anaanza kupishana, mbona nikaambiwa niende kwa mto fulani, akawa na maswali, lakini wachakazi wake walikuwa wanampea ile nguvu ya kusema hapana, nenda ukafanye jinsi umeambiwa. Bwana asifiwe. Tukisikia sauti ya Mungu na tukafanye jinsi ambavyo tumeambiwa, tunaye ushindi. Bwana asifiwe. Tuko na points hapa karibu 6, 7 ambayo tunaweza nakili kulingana na fundisho letu ambayo tumejifundisha. Bwana asifiwe. Ya kwanza ni ya kwamba, uko tayari? Those who hunger and fast, they will be filled. Bwana asifiwe. Those who hunger and fast, they will be filled. Number 2, our God is God of overflow. Mungu wetu ni wa baraka za kujaa hadi zimwagike. Bwana asifiwe. Number 3, God cannot withhold anything good for the righteous. Wale wanaomtumainia Mungu hawezi kukosa kuwabariki. Nirudie. God cannot withhold anything good for the righteousness. Number 4, believe in the word of God. Msomaji hapo nisomee Luke 5:4-6.
Luke 5:4-6.
Yes.
Biblia inasema, hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako.